ECLAT imeshawafikia wanawake vikundi zaidi ya 70 na kila kundi lina watu 30. Na kwa vile leo nimefika hapa na kukutana na waandishi wa habari wa mkoa wa Manyara wanawake, nao watakuwa kwenye listi ya vikundi vya ECLAT vitakavyowezeshwa na shirika la ECLAT,
Ambavyo vitawawezesha kufikia malengo kwenye ujasiriamali.
Ambao watawezeshwa na wao kuwa wajasiriamali kama makundi mengine ambayo tayari wameshakuwa wajasiriamali kupitia shirika la ECLAT.
Tunashukuru tumepata fursa leo ya kupata mafunzo ya ujasiriamali. Mafunzo ni mazuri, mada zilikuwa ni nzuri, na kwa kweli yani tumekuja lakini tumeondoka tofauti na tulivyokuja. Ametoa mafunzo mazuri, kila mwandishi wa habari hapa leo ameondoka akiwa tofauti kwa kweli. Maana sasa hivi kila kitu ni ujasiriamali. Ujasiriamali ndio kila kitu, unamtoa mtu. Na sisi kama ni waandishi wa habari wanawake mkoa wa Manyara, tutahakikisha kwamba tunasimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lazima tupate mradi mkubwa utakao tukwamua sisi wenyewe kiuchumi.
Mimi niseme asante kwa fursa hii ya kupata mafunzo ya ujasiriamali kwa sababu ni mafunzo ambayo kwanza kabisa kwa sisi vijana, nizungumze kwa upande wa mimi kijana. Kwanza kabisa mafunzo hayo yananisaidia kiuchumi, lakini pia yameendelea kunifungua na kunipa nguvu zaidi na mianya mingi kwamba tunapoendelea kukaa huko katika maofisi pia hata muda mwingine pia tunatamani tuwe tunapata sehemu nyingine kujipatia kipato chetu cha kila siku kama kujiajiri. Lakini pia wewe kama uko ofisini unapoanzisha ujasiriamali, kwanza ni fursa kabisa ambayo unaweza ukampatia mwenzako ambaye hajapata ajira, ukamwajiri wewe akawa ni sehemu ya ajira, lakini pia akaweza kunufaika. Lakini pia ujasiriamali ni sehemu kubwa sana ambayo hatuwezi kuizungumza kwa mapana zaidi, lakini ni sehemu ambayo sisi vijana tusitegemee kuajiriwa huko maserikalini. Tumepata elimu zetu, lakini pia tupende kujiajiri. Wanayejiajiri wengi zaidi ni wale ambao wananufaika na wanakuwa na mipango mikubwa na wananufaika zaidi. Hata na sisi tunapata ajira kutoka kwao, kama viwanda vikubwa ambavyo sitaweza kuvizungumza, mnavifahamu. Wao wasingejiajiri pia wasinge
Patiwa leo kutoka shirika la ECLAT ni mafunzo ambayo yatatusaidia sisi waandishi wa habari wanawake kuweza kujikwamua kwa kujiajiri kwa fursa ambazo zipo katika maeneo yetu. Tumeona fursa zipo ni nyingi, lakini ni sisi wenyewe hatujui namna gani jinsi ya kuweza kuzitumia hizo fursa ili tuweze kujiajiri nazo na ziweze kutukomboa kiuchumi. Kwa mafunzo ambayo yametolewa leo yatatusaidia sana, na elimu hiyo ni kubwa, ni nzuri sana kwetu. Tutaenda kutumia vizuri tuweze kujiajiri na tuweze kuajiri watu wengine pia ili tuweze kuongeza vipato vyetu na familia nyingine.